Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila jannatihi wa ridwanihi, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu Rasul Al-Amin. Tunapozungumzia ama kutoa nasaha zetu mwezi huu wa Muharram, tukaelezea ya kuwa ni moja wapo ya miezi minne mitukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea kuwa inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurumun fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kuwa hakika idadi ya miezi kuanzia alipoumba mbingu na ardhi kwa mwaka mzima kuna idadi ya miezi 12. Haya miezi 12, minha arba'atun hurum, kuna miezi minne kati yao ambayo ni mitukufu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akatubainishia haya miezi minne mitukufu, akasema thalathu mutawaliyat, kuna miezi mitatu kati ya haya manne ambayo ni yenye kufuatana, Dhul Qa'da au Dhul Qaida, Dhul Hijja, Muharram. Kisha akasema kunayo Rajab ambayo inaitwa Al-Fard, yani imesimama kando. Mwezi wa Dhul Qa'da, mwezi wa 11, ni mwezi mtukufu. Mwezi wa Dhul Hijja, mwezi wa 12, mwezi mtukufu. Mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza, ni mwezi mtukufu, na mwezi wa Rajab ambayo ni mwezi wa saba ni mwezi mtukufu vile vile. Kwa hivyo fadhila ya mwezi huu ambao tulianza jana, tumeelezea kwamba ni katika miongoni mwa miezi minne mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alichagua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuchagua haya miezi minne akatupatia mwelekeo ya kwamba la tadhlimu fihinna anfusakum, Waislamu msiwe wenye kudhulumu nafsi zenu, hasatan katika haya miezi minne. Kwa mwaka mzima ni haramu mtu kujidhulumu nafsi, lakini inakuwa ni akid, inatiliwa mkazo zaidi ifikapo haya miezi minne ambayo tumeelezea mbeleni. Huu mwezi, anasema Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah, anasema ya kuwa huu mwezi ndio mwezi ulio bora zaidi kati ya haya minne ambayo tumetangulia kuyasema. Katika mwaka mzima miezi mitukufu ni minne, bali mwezi wa Muharram, anasema Ibn Rajab ya kwamba ndio mwezi bora zaidi kuliko haya minne, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoulizwa kuhusu upi mwezi ulio bora baada ya Ramadhani, akaelezea Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba mwezi ulio bora zaidi baada ya mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Muharram. Hii ni cheo kwa huu mwezi. Bali sababu ya pili kuonyesha utukufu wa huu mwezi, kando na kuwa ni katika miezi minne, pili tumeelezea kwamba ndio bora zaidi katika haya miezi minne. Kisha jambo la tatu, katika hii hii hadithi Mtume alipozungumzia saumu ya huu mwezi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema afdalu siyami ba'da ramadhana siyamu shahrillahi almuharram. Hapa imetokea idhafa, yani kunasibisha na huku kunasibisha kuonyesha sharaf na taadhima ya huu mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaita kwamba mwezi wa Allah. Ramadhani hakuita mwezi wa Allah, Dhulhijja hakusema mwezi wa Allah, bali kuhusiana na Muharram Mtume akasema shahrullahi almuharram, mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni mwezi wa Muharram. Je, kipi ambacho tofaa kufanya katika mwezi kama huu? Tumesema kuwa ibada iliyothubutu ni ibada ya siyam.
Kwa mujibu ya hii hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu katika Sahih Muslim, ya kwamba afdalu siyam, saum iliyo bora baada ya saum ya Ramadhan ni saum itakayofanyika katika mwezi wa Muharram. Saum ya Ramadhani ni wajib, saum ya Ramadhani ni rukn, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Sasa baada ya hapo inayofuatia katika fadhila ni saum ambayo Muislamu atakuwa ni mwenye kutekeleza katika mwezi huu wa Muharram. Tukaelezea kuwa saum katika mwezi wa Muharram iko daraja mbili. Kuna saum ambayo ni mutlaq, ni wakati wowote, yani katika masiku yoyote yale ya mwezi wa Muharram unaweza amua uwe ni mwenye kufunga. Bali katika athari ya Aisha radhiallahu anha anaelezea kuwa sikuwahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kukamilisha saumu ya Ramadhani mwezi ambao alifunga kwa wingi zaidi kuliko mwezi wa Muharram. Kwa hivyo hii ni dalili kwamba katika mwezi wa Muharram unaweza funga zaidi upendavyo kwa khiari yako, ni saumu ya sunna. Hii ni saumu mutlaq, wakati wote unaweza ukafunga siku yote ile. Lakini kuna saumu ambayo pia imekokotezwa, ni saumu ambayo ni muakkad, imetiliwa mkazo zaidi kwa nasi ya Mtume sallallahu alaihi, kwa nasi ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na saum ya yaumi Ashura, kufunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Saum ya Ashura alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, bali historia yake tulielezea ya kwamba Mtume alipohama akafika Madina, kule Madina akapata watu wa Madina ambao hawakuwa Waislamu bali ni Mayahudi, walikuwa wakifunga tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, je, hii ni saumu gani ambao mnafunga tarehe 10 ya Muharram? Wakasema hii ni yaumun adhim, ni siku ambayo ni kubwa kwetu sisi. Najallahu subhanahu wa ta'ala fihi Musa alayhi salam min taghiyati Fir'aun. Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabii Musa kutokana na muovu Fir'aun katika siku kama hii. Nabii Musa alayhi salam akiondoka na Bani Israil wakafika mpaka katika Red Sea, Bahrul Ahmar, ikawa mbele yao kuna bahari, nyuma yao kuna Firaun na jeshi lake, pande zote mbili kuna milima, hawana pa kukimbilia. Mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akampatia wahi na amri nabii wake Musa alayhi salam kwamba tumia fimbo yako, gonga katika hili bahari. Na kweli alipogonga akawa wenye kuvuka salama. Wakivuka wakifika upande wa pili, naye Firaun ndio huyu tayari amewashafikia. Wakasema Musa, inna la mudrakun, hao ndio hawashatufikia tena, tutafanya nini? Nabii Musa alayhi salam alipopata amri ya pili ya kugonga bahari kwa mara ya pili, basi bahari ile ikashikana na Firaun akawa mwenye kuangamizwa. Na haya ilifanyika katika siku ya Ashura, tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Kwa hivyo Mayahudi kwao hii siku ikawa ni siku tukufu mno, siku ya kurudisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Musa alipookolewa kwa hii siku, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawafahamisha wale Mayahudi wa Madina ya kwamba ana ahaqu bi Musa minkum, mimi na Waislamu wenzangu na masahaba zangu tuna haki zaidi, tuna usuhuba wa karibu zaidi na Nabii Musa kuliko nyinyi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaamrisha Waislamu wawe wenye kufunga hii saum, bali ilikuwa kila ikifika sabiha yauma Ashura, ikipambauka asubuhi ya siku ya Ashura, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituma mtu mwenye kunadi, mtangazaji, anaenda katika pembe zote za Madina kuambia watu ya kuwa yeyote ambaye ameamkia leo akiwa na saum falyumsik, basi aendelee na saum yake, na yeyote ile ambaye ameamkia pengine hakuwa na nia ya saum na hajafanya chochote ambacho cha kumbatilisha saum yake, falyumsik. Man asbaha minkum saiman falyukmil wa man asbaha minkum muftiran falyumsik. Yule ambaye ikiwa aliamkia na saum akamilishe saum yake, yule ambaye aliamkia kama hana saum basi ajizuie na kula, kwa sababu hii ni siku kubwa. Waislamu wakawa ni kufunga. Bali katika athar, kama sijakosea, Ummul Mu'minin Juwairia wanaelezea kuwa ikifika siku ya Ashura, basi wale masahabiyat Wale watoto wadogo ili kuwazoesha ibada ya saumu walikuwa ni wenye kuwakataza chakula mchana kutwa. Lao mtoto atalia, basi atapewa kitu cha kumpumbaza ili tu kuwazoesha ibada ya saum. Angalia, hii ilikuwa ni saum ambayo ni ya sunna, lakini mpaka watoto wadogo walikuwa wanazoeshwa. Kwa hivyo hii ni kuonyesha umuhimu ya kufunga saum kama hii. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu fadhila ya kutekeleza hii saum, akasema ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati au sanata alladhi qabla, natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yule atakayefunga hii siku peke yake tarehe 9, tarehe 10 ya mwezi wa Muharram ambaye ni siku ya Ashura, basi natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa atakuwa ni mwenye kusamehewa makosa ya mwaka mzima uliotangulia, makosa yako ya mwaka mzima uliotangulia, illa alkabair, makosa ambayo umefanya isipokuwa tu madhambi makubwa ndio pekee itahitaji ufanye tauba. Ama hizi as-saghair, makosa madogo madogo yanafutiliwa mbali yote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo lingine kuhusiana na hii saumu, akatuelezea ya kuwa la in baqitu ila al-ami al-qabil la asumana tasi'. Waislamu wakawa ni wenye kufunga hii siku ya Ashura, na ikawa Mayahudi pia wanafunga hii siku ya Ashura. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masala ya ibada mara nyingi sana ametutahadharisha tuwakhalifu Mayahudi, tuwakhalifu Manasara, jambo ambalo lafungamana na ibada, basi ibada ya Kiislamu hiyo tofauti na wao. Masahaba wakachukua hili funzo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kidogo ikawatia tashwishi. Tunafunga siku ya Ashura, Mayahudi wanafunga siku ya Ashura, ya Rasulullah, hali yetu itakuwa vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa azima, akasema lau nitabakia hadi mwakani, basi nitafunga siku ya 9 yake ili kuwahalifu hawa Mayahudi wanaofunga siku ya Ashura. Basi ikawa ndio funzo la Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa martaba ya saumu ya Ashura imegawanyika mara tatu, wanavyotuambia maulama, ya kwamba daraja iliyo bora zaidi ufunge ima siku moja kabla yake na siku yenyewe, yani ufunge tarehe 9 na tarehe 10 yake. Tarehe 9 insha Allah itakuwa Jumatano ijayo na tarehe 10 itakuwa Alhamisi ijayo. Daraja iliyo bora ufunge siku moja kabla, kisha ufuatize na siku baada yake, kwa nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa pili, unaweza funga hiyo tarehe 10 Alhamisi ukafuatiza na Ijumaa yake tarehe 11 katika mwezi wa Muharram. Hiyo ni daraja ya pili. Ama daraja ya tatu, unaweza amua ukafunga siku ile peke yake, ukafunga siku ile peke yake, hiyo siku ya Alhamisi ukawa ni mwenye kufunga, na insha Allah utapata ajr alivyoahidi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanatueleza maulama ya kwamba kuhusiana na hii siku Waislamu wamegawanyika, ama watu wamegawanyika makundi mawili, taifatani. Kuna wale ambao tarafani wa wasat, watu wako makundi matatu bali al-asl. Kuna taifa ambao wamejifananisha na Mayahudi, na kuna taifa ambao wamejifananisha na maadui wote, bali ni maadui wa Kiislamu. Kuna wale ambao wamejifananisha Mayahudi wakafanya siku ya Ashura kwamba ni siku ya sherehe, ni siku ya Eid, ni siku ya furaha, ni siku ya kusherehekea. Watu wakawa ni wenye kujipamba, watu wakawa ni wenye kutoa sadaka kwa wingi, watu wakawa ni wenye kufanya vitu kadha wa kadha vingi sana, na hii si katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama taifa ukhra, kundi la pili, wakajalia hii ni siku ya huzuni, siku ya majonzi, siku ya masikitiko, na hawa ni Rafidha, wale ambao wakachukua kwamba katika matukio yote yaliyotokea katika hii siku ambayo imetokea katika historia, basi wakashika lile moja peke yake, kuuliwa kwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama Hussein radhiyallahu anhu. Wakafanya kuwa maadamu Hussein aliuliwa katika hii siku, basi hii siku acha tujalie kwamba ni siku ya majonzi, ni siku ya huzuni, watu wakawa wenye kujipiga, kujitia majeraha na mambo chungu nzima. Lakini Waislamu ahli sunnah wal jamaa, mauqifu na msimamo wetu ni wasatiya.
Katika hii siku tumesema hakuna ibada yoyote iliyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama zaidi ya ibada ya saum, zaidi ya ibada ya saum. Hakuna kwamba ni siku kwamba tufanye tausia, tuwe ni wenye kutoa sadaka, tuwe ni wenye kuangalia mayatima, tuwe ni wenye kuangalia maskini, bali hili jambo ambalo ni kila mara Muislamu unahimizwa uwe ni mwenye kufanya, si kwamba utengee siku maalum, la. Na pia vile vile hii si kwamba siku tuitenge ni siku ya majonzi kuonyesha masikitiko yetu, la. Ibada tunakariri tena, ibada iliyothubutu kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuambatana na hii siku, hakuna ibada zaidi ya saum, bali hakuna ibada ya kuwa kuna qiyamul layl, ya kuwa tunaamkia kesho ni siku ya Ashura, basi huu ni usiku tukufu, tufanye nini? Tufanye qiyamul layl. Abadan. Ibada ni saum ya mchana wa siku ya Ashura. Mazingatio gani tunapata katika matukio yaliyotokea ndani ya siku ya Ashura? Baadhi yanafungamana na mitume wa Allah alayhimus salatu wassalam. Nabiullahi Musa alayhi salam, tumeelezea kuwa Firaun aliangamizwa katika siku kama hii, na Nabii Musa alayhi salam akapata salama yeye na wana wa Israeli, Bani Israeli. Kwa hivyo ni siku kubwa. Jambo la pili, si Nabii Musa alayhi salam peke yake, bali Nabiullahi Nuh alayhi salam, yeye katika msafara wake akiwa katika jahazi, wakiwa katika safina pamoja na kundi la waumini ambao Allah aliokoa na tufan, wale jahazi lile lilikuja likaeka nanga katika mlima Jabalu Aljudi. Ile kananga siku gani? Siku ya Ashura. Hapa mafunzo tunayopata na tunahimizwa kuzungumzia kwa upana sana ni nini? Intisarul haqqi dhidda albatil, kwamba hii ni siku tukumbushane sana vipi ambavyo haki inakuwa ni yenye kuizidi batil. Alhaqu ya'lu daiman wala yu'la alayhi, jambo la haki daima itabakia kuwa juu, jambo la sawa daima itapata ushindi hata ikichukua muda gani. Huu ndio ujumbe ambao kila mmoja wetu tunafaa kueneza, hasatan kwa mnasaba ya siku ya Ashura. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.